Hizo ni furaha za mashabiki wa timu ya Taifa Stars, baadhi kwa waliojitokeza kuwapokea wachezaji wa timu hiyo wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam akiwa pia ni mwenyekiti wa uhamasishaji wa timu hiyo Paul Makonda katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Timu ya Taifa Stars ni mara ya pili kufuzu AFCON tangu miaka 39 iliyopita, na katika kipindi hicho Stars iliibuka na alama moja tofauti na ilivyo sasa, ambapo Stars haikufanikiwa kuvuna alama yoyote ile. Hata hivyo, Dr. Mwakyembe amepongeza juhudi za wachezaji na Watanzania kiujumla kwa kuwa pamoja mwanzo mpaka kufikia sasa kwa takriban miaka 39 na mpaka mwaka huu kufuzu AFCON 2019.
Wamekwenda kupepea bendera ya Tanzania baada ya miaka 39
Hata hivyo, Dr. Mwakyembe amepongeza juhudi za wachezaji na Watanzania kiujumla kwa kuwa pamoja mwanzo mpaka kufikia sasa kwa takriban miaka 39 na mpaka mwaka huu kufuzu AFCON 2019.
ya kuwekwa nje ya haya mashindano. Tumejifunza mengi lakini kuna kitu kimoja ambacho nawapongeza sana Taifa Stars ni kwamba wamebeba ule moyo mchezo ulio nao. Sisi Watanzania ni washindani, tunaamini kwamba katika kila mchezo kuna mtu atakayeshindwa na mtu atakayeshinda, na ndio maana umeona kwamba washangiliaji ambao wamebeba hiyo spirit ya sportsmanship ya michezo wameshangilia toka mwanzo mpaka mwisho, hata wakati ambao tunajua hatuwezi kuwa kati ya zile bora 16. Wachezaji wetu wenyewe wamecheza vizuri toka mwanzo mpaka mwisho. Hakuna alionyesha kwamba hawa sasa wamegoma goma, wamekata tamaa. Hapana, mpaka mchezo wa mwisho, kwa sababu tunaamini kwamba kuna kushindwa na kushinda, na sisi tunaingia kama washindani.
Lakini pia ameahidi kurekebisha makosa yaliyojitokeza, kujipanga vyema msimu ujao.
Kuna makosa mengi tunayafanya, na mimi nafikiri tumejifunza, hata sisi ambao sio walimu wa soka. Mimi nawahakikishia kwamba tutarekebisha makosa yetu, tutaiona Taifa Stars mpya ndani ya miaka miwili ijayo.
Na mlinda mlango wa timu ya Taifa Stars Aishi Manula amewataka wananchi kuwaunga mkono ili wasipoteze tena msimu ujao.
Waendelee kuwa pamoja na timu ya taifa kwa sababu pale tulikofika sio kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho tumepoteza, lakini ni sehemu kubwa ambayo kama wachezaji, kama taifa tumeweza kujifunza vingi ambavyo tukikaa chini na kuviweza kuona changamoto ambazo tumepitia, tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwenye mashindano yanakuja. Ukiangalia kama wenzetu Uganda kwa mara ya mwisho, ukiona waliweza kushiriki kwenye hatua hii ambayo sisi tumeshiriki na waliweza kutoka kwenye hatua hii ambayo sisi tumetoka, lakini ukizungumzia raundi hii wako kwenye 16 bora. Kwa hiyo ndio ambavyo walianza, walikuwa na mwendelezo mzuri.